Kama na 19. Mama Neema, unaweza kukumbuka? Ilikuwa ngapi? Unaweza kuikumbuka? Kama 18. Alikuwa mgonjwa, mimi sikumjua, nikafika tu akaniweka hotelini. Niko hotelini, naona mtu anakuja anashikilia. Huyo mtu alikuwa anakohoa. Kifua kilikuwa kinawaka moto. Nikamwangalia, nikamwambia maneno ya Mungu. Nikamwombea. Nikasikia sauti namwambia, mwambie huyu aenda atoe kila kitu kile anaweka kwenye kichwa chake, abaki hivyo atapona. Nikajiondokea mpaka hivi. Jana ndio tulikuja kuonana. Anakia simu nanikumbuka, nikamwambia siwezi nikakumbuka ulikuwa kembamba. Kama mtu kwa kugonda sana. Ase mimi huyu. Nikamwambia ile ugonjwa nikuacha ndio uliniacha. Niko salama. Nikamshangaa amenenepa. Akaniambia nakumbuka niambia hata nisiwe nafanya, nisiwe nasuka, nisiwe niwe hivi hivi. Na ndio namna nilivyo. Tunaona kama alitoka kapona. Hivi ndio tunaweza kufundisha watu mchungaji. Mimi niko hapa huku pale mjini kati tunaweza kukuta kama nilikuja kutafuta tu ule tu. Na kuanzia hiyo 18,000 mpaka hivi anashika ndio simama hapo wakuone. Simama mpaka hivi anashika ndio.
Amen.
Mpaka 18,000 na leo. Na ni binti mrembo, hakuna mrembo kama yeye.
Amen.
Amen. Si ni mrembo jamani? Huyo mdada pale, ila akitoka nje.
Amen.
Kibaya Mungu amemuonea, mwanaume ndio amefariki. Mimi nilitoka tu kumwombea ile magonjwa, alijitia ndani ya Mungu. Utajikuta kama ile magonjwa ilikuwa ya kumbeba. Lakini yeye akasogea nani? Akasogea Mungu. Mwanaume ndio akaondoka. Kamwacha na katoto kamoja na kingine katoto ka mwezi mmoja. Mnanielewa?
Amen.
Ndio anakuwa ananiambia leo, ananiambia mume wangu alikufa hivi na. Nikamwambia utajikuta wewe ndio ulipona kwa sababu ulishika maagizo. Sasa wanaume wanawake wengine tukisema kama mashauri anavimba, wamesema mapapa anakuambia uache kujipanga. Endelea mpaka kieleweke.
Amen.
Sasa uamuzi ni wa mtu na Mungu. Sisi tunashauri tunapita. Lakini ule wa Mungu anasema mbona mimi nasikiaka hivi, kumbe nikae vile. Na wao wanasikia kuendelea haya. Banakwambia katika vitabu vya Ufunuo aseme mwenye kudhulumu wanasema aje?
Dhulumu.
Wanasema endelea. Na wachungaji wetu wanasema hivi, wahubiri wengi tunaanza kuogopa kuwapokea, wanatubomolea.
Aendelee.
Mchungaji wa kubomolea kanisa haukuwa na watu. Yeah. Uliona bembeleza ya baba yangu. Watu juu aliongea maneno ya Mungu, watu wakimbie.
Amen.
Ushaliona wapi? Ni nani walisikia ujumbe? Na ulikuwa ujumbe wa kufa.
Amen.
Unacheza na ujumbe. Ulikuwa wa kufa. Tena mwenyewe alikuwa anauleta, alikuwa anapenda wafe mpaka wakufililie kabisa. Yona alikuwa anataka wafe na wafikifililie. Akaanza sipenda mtakufa. Na analetea ujumbe mtakufa. Yeye ndio alikuwa maombi yake. Mungu sasa amempa ujumbe na anajua ni maadui zake. Wanapigana na Israeli, wanawasumbua. Sasa Mungu akamwambia wewe wapelekee ujumbe kama watakufa. Na akasema saa. Kwanza akaasi. Kama ulisikia hapa anakimbilia Tarshishi, ilikuwa kukimbia, asisemi bakufe tu. Akasema sitaenda kuambia mkufe tu. Unatuua sana Waisraeli, wanatutesa huko mpumbavu, ukufe. Akapale aende huko Ninawi, akaenda Tarshishi. Iko mule Mungu anamwangalia anambia we, nilikwambia niende Ninawi. Mungu akamwambia bahari, chemuka, chemuka. Baba, baba, kutembeza. Wakasema, bana bana kwa bana tupa vitu. Meli nakataa. Hawa ndugu, tupige kura, tutakufa hivi sisi hivi hivi. Na tulikuwa tunaangalia. Pigeni kura ndio tunakufa. Bahari inaanza ibuka. Mungu ashairuhusu. Nini ukambaka kama mtu kamoja kanaweza kakatuma Tanzania yote makongo yote naishi. Kamoja kene kalianza. Bana tandiko. Leo Kongo inatandikwa, watu wanatuuliza, manabii mlitenda dhambi? Tunasema tujue kama tumetenda dhambi. Hatujali. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama wewe ni mcha Mungu, mtu Mungu anayemtaka, unaleta balaa kwa familia. Kama ugeuke, unaleta balaa. Kama wewe mbingu ziliweka uimbaji, zikaweka utumishi, Uona ni wa muhimu, utaokoa. Kisha ukakaa kimya, ukaenda mambo yako, vikwazo vyako. Nakwambia usubiri, utapata kitu kile kitakutikisa. Hautapata neema ya Yona. Yona yeye akapata neema, wakamtumbukiza kwenye maji. Akasema mnitumbukize tu. Mimi mtu mmoja siwezi tuma ili taifa lote liangamie. Basi mimi mnitupe. Wenzake wakamuonea huruma. Yona nini? Mnitupe. Mimi nishawaambia mimi naomba Mungu huyo wa mbinguni. Na huyo Mungu wa mbinguni ndio anaumba kila kitu. Na ndio anatuma hii bahari nasema. Mnitupe. Wakamwonea huruma. Wakasema damu yako juu ya kichwa chako mwenyewe, tunakutupa. Oh. Walipomtupa Mungu akaenda ambia nyangumi ile samaki, wewe tega mdomo, kula huyo mweke tumboni. Lakini sikukwambia mtafune, kula weka tumboni. Sikwambia umeze, umezerere, weka tu ndakuongoza. Mungu ni wa ajabu. Mungu ni wa ajabu. Mungu ni mkuu. Mimi ninapomwaza Mungu siwezi nikatenda dhambi. Ninapomwaza Mungu nasikia kama maneno ya Mungu yako ndani yangu. Mtu huyo Mungu anatafuta kale kamcha Mungu, kama anataka kaasi kutenda mema. Nakwambia unajaribu wewe mwenyewe uko na makarama, unafanya uzembe. Atakuja kuuliza kale katumbo wazi kalifika kwenu na maumivu yake. Tena niko napita kwa hizi mapikipiki. Leo tutaka gongwa barabarani. Tunafika nafasi moja kama tereni inapitaka. Ile uchuma. Anataka alitubeba hivi na kidonda changu. Wa pikipiki hajui kama anabeba kama mtu kaliokufa katumbo wazi. Anabeba hiyo na kazi, nikamwambia malaika kazi ya wewe huyu wa bodaboda hajui. Wewe kaza tu hapa nisianguke. Jina la Bwana libarikiwe. Malaika kabana, tukaenda tena vizuri. Sasa tuko tunakuja na kwa Mungu, Mungu akasema Mungu hivi ni nini kuroho? Mungu simsaidie, unifikishie salama. Sinaenda kanisani kwako, nikafika hapa salama. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu ni mimi ni mcha Mungu. Anajua ninachokifanya nini. Ile Yona walipomtupa mule, Yona akaondoka. Akaondoka iko ndani ya samaki. Kama alijihisi iko ndani ya gari. Kama alijihisi iko ndani ya meli. Huko ndani ya samaki na ile manani ya samaki nini ya matemate. Iko na tereza tereza mule ndani. Biblia inasema walikia jikuta tu iko nchi kavu, afungua macho iko kwenye mchanga. Niko wapi kuangalia wanaandika Ninawi. Wananileta tena kwa wapumbavu na nataka Mungu abangamize. Niko nataka ukufe kweli, wananileta tena. Sauti inamwambia nimekuhurumia. Wewe uende utangazie wale watu watakufa. Ndio ilikuwa ujumbe. Hawatapona, watafanya nini? Sasa na wewe unapokuambia utakufa, kama ni una vidonda ombe Mungu hautakufa.
Amen.
Omba Mungu rehema, mwambie Baba niko hapa. Kitu gani kitatuma nakufa? Mungu atakwambia mwanangu, nione ulikuwa umeniacha. Sasa alipoanza kulalamika, Yesu analalamika na anajidai. Analalamika na furaha. Mtakufa. Mungu anasema dhambi zenu zimefika mbinguni, ninyi nyote hamna bahati. Mtazikwa Ninawi. Akanyamaza. Akaenda kakaa nafasi moja, bila kusema hakuondoka haraka. Akaenda kakaa nyuma ya kaburi, ya kanani. Akaenda nafasi moja kulikuwa ka kitu kanaota. Kama wanasema kama nini? Kama tango inaota. Akaenda kushama pale, angalia namna nao itawaka moto. Nia yake maadui waangamize. Anasubiri waka moto, waka na wewe, waka na wewe. Sasa mfalme rais wa hiyo nchi walikuwa wanaitwa wafalme. Akasikia habari. Juu yeye alizunguka mji wote ni kama siku tatu vile. Kama siku moja. Akilalamika, akikimbia huku na huku. Sasa mpaka habari zinafika kwa rais wa nchi. Tutakufa leo. Ujumbe unatoka wapi Israeli? Akamwambia mimi natangaza kusikuwe mwananchi mwenye atakula chakula. Tunafanya maombi ya siku kama ilikuwa siku tatu ile. Siku tatu. Tunaingia kwenye maombi ya siku tatu. Tukiomba Mungu. Mfunge na mang'ombe na makuku, mbuzi, ule pote usile chakula. Na tutoto tudogo kama na msikape hata maji ya kunywa. Hivi sasa wewe umeshinda kwenye maombi, ushakuwa mrefu mrefu kama mtu ataanguka. Siku tatu hakuna kula, hakuna kula, hakuna kula. Wako wanalia Mungu, tusamehe.
Anasema hivi, walivaa magunia na magunia ya watu wa zamani walikuwa wanavaa vinguo vya kupasuka pasuka tena kuomba.